Habari, karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri ya The Killer Girl. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi Jessica akiwa pale anamchungulia Lazaro, yani Laizer, alibaki akishangaa tu, inawezekanaje Lazaro anayeitwa Laizer na asiwe na kumbukumbu zozote juu ya Husnat? Ghafla alishtuliwa na sauti ndogo iliyotoka nyuma ya mgongo wake. Unatazama nini Jessica? Ilikuwa ni sauti ya mume wake Prince. Aliwaza haraka haraka mwambie nini. Nimemwona shemeji akiingia ndani ya chumba kwa furaha, hivyo nikataka kujua anafurahia nini. Jessica alidanganya. Basi Prince akasema, sawa, ila muda mwingine huruhusiwi kufanya hivyo tena, sawa? Akasema ndio, nimekuelewa. Baada ya kujibu hicho, Jessica aliondoka na kumwacha Prince pale. Ndiyo, mzigo mpya umeshaingia. Tutatafuta wa kuusambaza sasa. Hapana, sikupata shida yoyote. Si unajua waziri yupo mikononi mwetu, alijitapa Mr. David mbele ya mtu ambaye alikuwa akiongea naye kwenye simu. Wakati akizungumza hayo, Jessica alikuwa akiyasikia. Waziri, yaani mimi namuona mtu mwema mbele ya macho pa watu wengi, kumbe na yeye anashirikiana nao, hata yeye siwezi kumwacha mzima, aliongea kwa hasira sana Jessica. Basi siku hiyo usiku alipanga kwenda kumteketeza waziri. Una shida gani leo? Mbona kama unataka kutoka usiku? Aliuliza Prince. Hapana, kuna kitu nataka nikafanye kule kwenye nyumba yangu, alidanganya Jessica. Lakini kwa nini uende usiku sasa hivi? Saizi yapata saa 3 usiku, aliendelea kuuliza Prince. Hakuna kitu muhimu sana. Hicho kitu ndio maana nahitaji kwenda usiku huu. Sawa, ukimaliza uniambie nikupeleke, aliongea Prince aliyekuwa amekaa kitandani akipanga makaratasi yake. Hapana, wewe uko busy, mimi nitaenda mwenyewe, alijitetea Jessica. Nitakuwa mume wa aina gani nitakayeweza kulala kitandani wakati mke wangu yuko nje na mbali na nilikolala mimi? Lazima niangalie usalama wako, aliongea Prince kwa kusisitiza zaidi. Jessica alikosa cha kujibu tena. Hivyo ilibidi waende kwa pamoja hadi kwenye nyumba ya Jessica. Nyumbani kwako bado panaonekana pazuri. Kuna mtu yeyote anaishi huko? Aliuliza Prince. Hapana, alijibu Jessica aliyekuwa hajui atamkwepaje Prince. Sasa mbona kuna dalili kama kuna mtu anakaa ndani ya hii nyumba? Aliuliza Prince. Hapana, sidhani, alisema Jessica. Tazama pazia linacheza, hivyo kuna mtu yuko ndani ya nyumba yuko. Hata sasa tunavyoongea yupo mtu huko. Hapo hapo Machale na yeye alimcheza. Lakini mimi sijamweka mtu yeyote humu ndani kwangu, atakuwa ni nani huyo? Alijiuliza Jessica. Najua unatusikiliza haya tunayoyaongea. Hebu jitokeze kabla hatujaanza kukutafuta, aliongea Prince. Ghafla mtu mwenye maski nyeusi alitokea kwa nyuma akimkaba Jessica huku akiwa ameshikilia kisu shingoni mwake. Sitaki kujua wewe ni nani, ila ukitaka kuondoka kwa amani, muachie mke wangu na usimuweke hata alama yoyote, kwa maana nimeshakufahamu wewe ni nani, aliongea Prince kwa kujiamini. Mtu yule alimsukuma Jessica kwa Prince, hali iliyowafanya wote wadondoke chini na yule mtu alipata njia ya kutokea nje. Prince anakimbia, tumkamate, aliongea Jessica. Anakimbia? Hana shida, nishamjua ni nani, ila sio mtu wa maana sana. Vipi, sehemu yoyote hamna sehemu yoyote ulioumia? Aliuliza Prince aliyekuwa akimkagua Jessica. Ila wakati huo Jessica aliwaza vitu viwili ambavyo huyo ni nani na amefuata nini kwenye nyumba yake. Ndiyo, mimi mzima, alijibu Jessica aliyekuwa akitazama ndani kwake huko alikotokea huyo mtu. Hello, bi mdogo. Ndio sisi wazima, hatujui. Nyie? Ndiyo, ni mzima kabisa wa afya. Hapo watu wanaongea na simu. Hapana, hakuna mtu yeyote mwenye matatizo. Kwako leo hii mpaka nimuombe mke wangu ruhusa, sawa? Ndio akikubali. Haya, Prince alikata simu. Akamwangalia Jessica aliyekuwa na yeye akamtazama. Tunaweza tukaenda kwa baba mdogo Jessica?
Aliuliza kwa sauti ya upole na utulivu. Baada ya muda kidogo, watu wote walionekana wakiwa nyumbani kwa waziri, yaani Mr. David, Kishoka, Jasmine, Lazaro, Prince pamoja na Jessica. Mbona watu leo wengi sana na nyie mmefikaje huku? Aliuliza Prince. Njoo ukae ule, acha kuuliza, aliongea waziri baada ya kutabasamu pale alipomuona Prince. Basi wakiwa wanakula, macho ya Jessica hayakubanduka kwa waziri, kwani alijua ni mtu mbaya, lakini alishtuka baada ya kuhisi anataka kugundua jambo, kwani kila kitu alichokuwa akila ndicho Prince na yeye alikuwa akila, kitu ambacho alikuwa hali naye Prince hakukitumia. Utafunaji wao na kutabasamu kwao pia kulifanana. Akimtazama na David aligundua kuna kitu baina ya hawa watu watatu. Basi walipomaliza kula, walikaa barazani wakipiga stori. Wakati huo ndio Jessica aliutumia kwenda kupekua pekua chumba cha waziri kama anaweza kupata ushahidi wowote kwamba na yeye anahusika na kuingiza madawa ya kulevya. Katika kutafuta tafuta kwake, picha moja ilidondoka, aliinua taratibu kabisa huku akiitazama. Hapo ndipo alipoona sura ya mama yake Tarzan halisi ikiwa chumbani kwa waziri. Hii ni picha ya mama yake Prince. Kwa nini iko huku ndani ya chumba cha waziri? Alijiuliza Jessica. Kama wewe ulivyo ndani ya chumba changu Salma, ilisikika sauti ikimjibu hivyo. Jessica alishtuka na kugeuka kuangalia ni nani huyo anayemfahamu jina lake. Alimuona waziri akiwa ameshikilia bastola iliyokuwa silence huku akiifutafuta vumbi. Ah, haya, kipi kitaendelea? Jessica alimtazama bila kusema neno. Kuna shida gani kila girl? Unafikiri ni vigumu mimi kukutambua wewe? Aliuliza waziri. Hata mimi pia haikuniwia vigumu mimi kukutambua wewe kama muingiza madawa ya kulevya na kuwa baba Prince, aliongea Jessica kwa kujiamini. Umejuaje kuwa mimi ndiye baba yake Prince wa halali? Nani kakwambia? Je, ameshakwambia Prince? Aliuliza maswali kwa mkupuo wa waziri. Vipi, unaogopa pale Prince atakapogundua kuwa wewe ni baba yake na unamficha siku zote? Au pale atakapogundua kuwa na wewe ni miongoni mwa wanaosapoti madawa ya kulevya yaingie nchini? Aliuliza Jessica aliyekuwa akipiga hatua za mbele na kuelekea waziri. Na kuuliza, umemwambia Prince? Aliongea waziri kwa sauti ya ukali kidogo. Inategemea na jinsi utakavyoificha siri yangu. Jessica alisogea hadi akaifikia ile bastora, kisha akaichukua taratibu kabisa mikononi mwa waziri. Nafikiri tukae tuongee, umenijuaje? Na uniambie ni kipi kimemkuta Prince mpaka akapoteza kumbukumbu kuwa wewe ni baba yake na kumsahau mama yake. Na imekuwaje mpaka David akawa ni baba yake na vile vidonge alivyokuwa akivitumia kwa ajili ya kupoteza kumbukumbu yake, nani alimpatia? Natumaini unayajua yote hayo. Jessica alizungumza huku akimtizama waziri aliyeonyesha kuogopa baada ya Jessica kumuita baba yake Prince. Hatukujua kipi kimetokea, lakini Jessica alionekana akiwa chumbani na Prince huku akimtazama kwa huruma. Vipi, unaumwa? We, mbona leo unanitazama sana? Aliuliza Prince huku akiendelea kupitia pitia makaratasi yake. Jessica bado alibaki akimtizama bila kusema neno lolote. Hello, hello Jessica, aliita Prince baada ya kumwona Jessica anamtazama alafu hamjibu wakati anamsemesha. Ni kweli kwamba Jessica alikuwa akimtazama Prince kwa huruma, lakini akili yake ilikuwa ikifikiria maneno aliyoambiwa na waziri kwa siku ya leo. Unawaza nini huku unanitazama mimi kwa dhumuni namna hiyo? Basi Jessica alisimama kutoka pale alipo kisha akapiga hatua za kuelekea Prince alipo. Alipofika alimkumbatia huku machozi yakimtoka. Una shida gani leo Jessica? Aliuliza Prince kwa utulivu. Jessica ndiyo aliendelea kumkumbatia barabara na kuendelea kulia zaidi. Haya sawa, lia mbele yangu wala usiogope, Aliongea Prince akimpiga piga mgongoni ishara ya kumbembeleza. Hatimaye Jessica alipitiwa na usingizi na Prince alikuwa pembeni yake huku akimtizama na kujiuliza maswali mengi. Umekumbwa na nini Jessica wangu? Mbona leo umelia sana? Mbona leo sura yako ni ya huzuni na sio ile ya kawaida niliyoizoea? Aliuliza Prince huku akimpapasa nywele za kichwa. Ghafla Jessica aliushika mkono wa Prince na kuusogeza kwenye kifua chake, kisha akalala akiwa ameushika mkono wa Prince. Prince alishtuka kwani hakuwahi kulala na pamoja tangu waoane wala kushikana kama Jessica alivyomshika siku ya leo mkono wake. Alijitahidi kuutoa mkono wake lakini alishindwa, na kila alipojisogeza ndivyo Jessica alivyozidi kumkumbatia. Jessica, sogea bwana, mbona hivyo we mwanamke? Aliongea Prince huku akizidi kumsogeza Jessica mbali na yeye. Jessica alimkumbatia zaidi na kujikuta lipsi zake zikigongana na Prince aliyekuwa akiongea. Prince alisitisha maneno yake pale pale na kubaki akikodoa macho tu. Kulipokucha asubuhi na siku hiyo, Jessica alionekana mwenye tabasamu jingi machoni pake. Shem, unaonekana leo na furaha sana, aliuliza Leiza. Ndiyo, nina furaha sana, alijibu Jessica na kutabasamu zaidi. Kitendo alichokifanya jana cha kujisogeza lipsi zake kwa Prince alikuwa akikifahamu vizuri tu sana, kwani hakuwa amelala. Jasmine aliingia jikoni na kumkuta Jessica akiwa katika hali ya furaha. Jasmine, habari za asubuhi, aliuliza Jessica. Naomba uniambie kipindi cha saa 2 hadi saa 4 usiku, siku baba yangu alipouawa ulikuwa wapi? Aliuliza Jasmine. Hapo hapo Jessica furaha yote ilikata na alishtuka pasipo kuonyesha kwa nje. Unamaanisha nini? Aliuliza Jessica huku akiendelea kufanya shughuli zake akionyesha kutojali kabisa. Na kuuliza siku ya Jumatano saa 2 mpaka saa 4 usiku ulikuwa wapi? Aliuliza tena Jasmine. Na wewe ni nani wa kumuuliza mke wangu kaenda wapi? Ilisikika sauti ya Prince ikiongea huku akimsogelea Jessica na kumbusu kwenye paji la uso. Habari za asubuhi mke wangu kipenzi. Vipi, hujachoka kweli? Mbona umewahi kuamka hivyo? Aliuliza Prince huku akimwachia tabasamu zito Jessica. Jessica naye alijua hapo ndio pa kumkwepea Jasmine. Sijachoka hata kidogo mme wangu, ni jukumu langu mimi kukutimizia haki zako katika ndoa, aliongea Jessica huku akimpapasa nywele Prince na kumuondolea baadhi ya uchafu. Jasmine alisikia kuumia roho, hivyo akaondoka zake. Baada ya Jasmine kuondoka, waliachana na kila mtu akiwa anaangalia upande wake. Jana usiku kwa nini ulikuwa unalia? Aliuliza Prince baada ya kujikoolesha. Hamna hata chai tayari kaingia bafuni bwana, nishakuandalia kila kitu kule, alisema Jessica huku akimkwepa Prince na kutoka eneo lile. Basi Prince alilikumbuka hilo neno mume wangu alilotamkwa na Jessica na kumfanya tabasamu zaidi. Haya, kwa nini Jasmine ameniuliza swali kama hilo? Itakuwa ameipata ile message niliyomtumia baba yake kabla hajafika eneo lile, alijiuliza Jessica huku akiwa anazunguka zunguka ndani ya chumba chake. Mbona baba yake Prince hajaniambia chochote mpaka sasa hivi na tayari nimeshampa taarifa? Sasa inabidi niitoe ile simu yangu ili nimpe taarifa tena, alisema huku akienda kwenye sehemu ambayo alificha simu yake. Aliitoa simu yake ya mkononi na ghafla alisikia sauti ikimsemesha, Jessica. Ilikuwa sauti ya Prince. Alishtuka sana kwani alishindwa kuijua ataifichaje ile simu ili Prince asiione. Abe? Aliitikia bila kugeuka. Jana niliweka karatasi zangu za rangi ya njano hapa mezani, ulizihamisha? Ndiyo, nimeziweka kwa juu ya kabati la vitabu vyako vya chuo, alijibu Jessica akiwa bado hajageuka. Una matatizo gani? Mbona hunigeukii na kunisemesha ukiwa umenipa mgongo? Au kuna kitu unakificha? Prince akiwa anaanza kuja eneo lile. Hapana, sina ninachokificha, tafadhali usisogee mbele, alilalamika Jessica. Umeniletea zawadi, si ndio? Aliuliza Prince akizidi kusogea kuelekea kwa Jessica. Tafadhali Prince usije. Nakuja ili nijue umeficha nini, Aliongea Prince kwa masiara bila kujua kwa mwenzie anamaanisha anachokiongea. Ghafla simu iliita ya Prince iliyokuwa mezani. Aliitazama simu yake na kumtazama Jessica. Aliirudia simu yake na huku nako Jessica alishusha pumzi ndefu, ila ghafla Prince alifika eneo lile na kumnyang'anya kitu alichokishika mkononi. Jessica alihamaki na kumwangalia Prince huku akiwa ametoa macho kwelikweli. Prince alijitazama mkononi na kujikuta anablazia tu na sio kingine. Simu ilidondoka chini bila yeye kujua, kwani kulikuwa na zulia zito ambalo lisingeweza kutoa mlio. Kwa hiyo simu ikadondoka. Basi Jessica alitazama chini na kuiona ile simu, aliipiga teke na kuifanya ingie ndani ya kabati alilokuwa amehifadhia hiyo simu. Basi Prince baada ya kugundua hakufanya kitu sahihi kwa mkewe, aligeuka na kumwangalia Jessica aliyeonyesha kuchukizwa na yeye. Jessica, samani, mimi nilijua ni utani tu, sikudhani kama ningeweza kushika kitu kama hiki, alijitetea Prince. Alishika blazia yake. Basi Prince alipandisha mabega, Jessica alipandisha mabega juu, ishara ya hataki na kuondoka eneo lile. Prince alimfuata mbele yake na kushika masikio kuonyesha ishara ya samahani. Bado Jessica alipandisha mabega juu. Unataka nifanye nini? Aliuliza Prince kwa ishara. Jessica alimpa ishara ya kugeuka nyuma kisha kuchuchumaa. Prince aligeuka na kuchuchumaa. Jessica alipanda mgongoni mwake. Hali hiyo hata Prince ilimshangaza, kwani hata Jessica alianza kuyaonyesha mapenzi mazito juu ya Prince. Prince alitabasamu na kuinuka. Unataka nikubebe nikupeleke wapi? Aliuliza Prince. Hapa hapa ndani mpaka nilale ndio unishushe. Ah, alisema Jessica. Da, sasa wewe utalala kweli sasa hivi? Wewe si unakodomi macho ili ni ufurahie tu kuwa mgongoni mwanamke mwenyewe mzito kama nini kweli? Aliongea maneno Prince ya kumtania mkewe. Akasema mie mzito kwa vipi? Ninachokula unaongea hivyo ili nishuke, sishuki ng'oo, alisema Jessica akiendelea kumshikilia vizuri Prince mgongoni. Sawa, jishike vizuri sasa, kwani naanza kukuzungusha hadi udondoke mwenyewe. Hey, aliongea huku akianza kujizungusha ndani ya chumba chao. Jessica alikuwa akipiga kelele za furaha huku akitabasamu. Kelele hizo zilimfikia Jasmine aliyekuwa amesimama mlangoni mwao. Mpuuzi sana huyu mwanamke. Nina mashaka na yeye kwamba anahusika na mauaji ya baba yangu. Maana neno love ni password ya siri niliyokuwa nikilitumia mimi na baba yangu, na mtu anayefahamu password hiyo ni yeye peke yake, maana alinisikiaga nikitamka hilo neno, aliwaza Jasmine. Basi akasema lazima niende tena kwenye ile nyumba yake, lazima kuna kitu tu kule kitakachoonyesha kwamba yeye anahusika kwa namna moja au nyingine kumfahamu the Killer Girl, alisema Jasmine na kuondoka eneo lile. Haya, kwa hiyo sasa Jessica anataka kufahamika sasa kwamba yeye ndo the Killer Girl na Jasmine. Mr. David alionekana akiwa na kishoka huku akijadili ni jinsi gani wanaweza kuyauza madawa yao ya kulevya. Kwani mkuu, imekuwaje hadi bosi aamue sisi tuuze? Kwa nini tusisafirishe kwa yule mteja wako wa China yule? Aliuliza Kishoka. Yeye amesema biashara ifanyike hapa hapa ndani ya nchi na hataki itoke nje, alijibu Mr. David. Lakini sasa hatuna agent wa kutosha hapa nchini wa kusambaza mzigo wote huu, mzigo mwingi huu, aliongea tena Kishoka. Ni kweli na nashindwa kujua tutafanyaje, kwani mzigo ni wa hela nyingi sana huu, aliendelea kulalamika Mr. David. Basi wakiwa pale pale, Lazaro naye alifika. Sio ukweli kwamba Lazaro hana kumbukumbu zozote kuhusu Jessica, anamfahamu vizuri kwamba yeye ndiye aliyehusika na mauaji ya dada yake, lakini halifahamu jina la Salma kama ndiye Jessica, wala humfahamu Killer Girl kuwa ni Jessica. Yeye aliamua kujifanya hamkumbuki Jessica ili asimwambie chochote Prince kuhusu yeye alivyo. Kama mimi nimerudi Tanzania, hakuna chochote kitakachokwenda vibaya. Nitapambana kwa njia yoyote ile mpaka mzigo uishe kama ulivyoisha ule niliopeleka nchi ya nje, alijisifia Lazaro. Umefanya kazi nzuri sana Lazaro, nitatakiwa kukupongeza kwa hilo, aliongea David. Nashukuru baba, alijibu Lazaro na kwenda kumkumbatia Mr. David ambaye ni baba yake halisi na Kendi Ni mama yake mzazi. Ila baba, mbona unamlea sana Prince kama mtoto wako kuliko mimi? Unampenda sana kupitiliza, aliongea Lazaro. Unajua nafanya hivi mwanangu kwa faida yako. Endapo nitamtesa tu baba yake waziri akijua, anaweza kumwambia ukweli na ikawa shida upande wetu, kwa sababu Prince ndiye mwanajeshi hodari kuliko wote kambini. Lakini pia ikitokea hivyo papo pakumkamatia, aliongea Mr. David. Hana yule akijua mimi sio kaka yake wala wewe sio baba yake na mama sio mama yake, bali tulikuwa tukimtumia yeye ili baba yake aingize madawa ya kulevya, basi atatuua wote bila hata huruma. Udhaifu wake ni mke wake Jessica, alisema Mr. David akicheka. Endapo akigundua yote hayo, tutamkamata Jessica na kumuhifadhi sehemu salama, na yeye tutamwambia amwambie baba yake aingize madawa ya kulevya, na waziri atafanya lolote kwa ajili ya mtoto wake. Hahaha, walicheka wote kwa pamoja. Lakini baba, yule mwanamke Jessica, alizungumza Lazaro, lakini alikatishwa na baba yake. Hatujaja kumuongelea yeye hapa, na pia usithubutu kumuongelea vibaya Jessica mbele ya Prince, kwani yule atakuwa mtu wa thamani sana pale ambapo mambo yatakapoharibika. Sawa, aliongea David. Lau kama Mr. David angemwachia Lazaro aongee, basi angeliweza kumtambua Jessica kwamba ndiye killer girl anayemtafuta, lakini alimkataza. Basi Jessica alikuwa akipekua pekua vitu, baadhi ya vitu kwenye nyumba yake, lakini hakuviona. Unatafuta nini tena? Aliuliza Prince. Jessica alikuwa akitafuta kidani ambacho alipatiwa na baba yake. Sasa alishindwa kujua atawezaje kumwambia Prince kuwa anatafuta kidani kile cha Tanzanite, ikiwa Prince anakitambua kuwa Salma ndiye mwenye hicho kidani. Na katika tukio la kumuua Afande Sele alikiokota kiua kimoja chenye almasi. Kuna kitu nakitafuta na nilikiweka hapa lakini sikioni, alizungumza Jessica. Lakini haina shida, twende tu, alisema na kuondoka eneo lile. Basi walifika nyumbani wote kwa pamoja, lakini Jessica alipoteza furaha yote na Prince alilitambua hilo. Jessica aliwaza ikitokea Prince atakiona kile kidani atamtambua yeye kuwa ndio the killer girl, na pia cheni ile ndio urithi pekee wa familia yake. Akiachana na hilo, je, ni nani huyo aliyeanza kumtilia mashaka hadi kwenda kusachi nyumba yake? Naomba unipatie kidani ulichokichukua, aliongea Prince. Unaongelea nini wewe? Aliuliza Jasmine huku akiondoka. Prince alimshika mkono na kumvuta nyuma. Huku huwa namchukia sana mtu yeyote anayepelekea mke wangu kuwa na huzuni, aliongea Prince kwa sauti ya kusisitiza. Basi akamwambia, najua wewe ndiye niliyekukuta ndani ile siku, ila ulikimbia ukidhani sikufahamu. Sitaki kujua kipi kinakufanya usachi nyumba ya mke wangu, ila nahitaji ulichokichukua na iwe mara ya mwisho kwenda tena kwenye nyumba ya kule kusachi, alisisitiza Prince. Lakini tafadhali nipatie kidani chake, aliongea kwa sauti ya kumaanisha sasa. Basi wakiwa katika maongezi yale, Jessica alipita na kuwasikiliza. Basi tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia tuweze kujua nini kilifuata baada ya watu hao watatu kuwa pamoja. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.